Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 6 mstari ule wa 34, Biblia inasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe msiba wako tena. Ni neno la faraja la jioni ya leo, ulale nalo ndugu yangu unayenisikiliza. Yako mambo yanayokusumbua, yawezekana yamefika ukomo wake, maana ni leo jioni njema kwako. Hiki ni chakula cha neno la Mungu, chakula cha uzima. Kulikuwa na binti mmoja aliyekuwa akiumwa ugonjwa wa kansa miaka mingi, miaka 12. Matabibu wa Kiyahudi walijitahidi sana kumtibia na ndugu zake, lakini hakuweza kupata uponyaji. Lakini alipokutana na Yesu Kristo, alikimbia kwenye umati wa watu wengi, akasema, nitakapogusa pindo la vazi la Yesu nitapokea uzima. Na kweli alikimbia akawa ameligusa lile pindo la vazi la Yesu, ile binti akawa mzima. Na leo nataka maombi haya, weka imani yako ili ukaweze kugusa pindo la Yesu Kristo. Kama ni mgonjwa na kutabiria uwe mzima. Kama ni shida, matatizo, laana zote na mikosi ambazo unazo zinakwenda kwisha kwa jina la Yesu. Naweza utakaposikia klipu hii utashika mkono wako wa kushoto katika kifua chako na utanyosha mkono wako juu wa kulia, na Yesu Kristo akaweza kukusanisha kiganja chake kilicho na jeraha mkononi na uponyaji ukaweze kuonekana. Baba, tazama mtu huyu aliyeshika kifua chake kwa mkono wake wa kushoto, mateso yote aliyo nayo yakashindwe kwa jina la Yesu. Nami namtabiria uzima, namtabiria mafanikio kama ulivyoniita leo niwape chakula cha usiku huu cha neno la uzima. Huyu binti ulimponya, utamponya pia mama yule, utamponya kijana yule, utamponya baba yule, utamponya mtoto yule, utaponya familia yule. Naombea hata biashara yake ambayo Bwana ina shida huyu mtu. Naombea hata jamii anayokaa nayo katika jina la Yesu Kristo. Naona milango inafunguliwa, naona baraka zinashuka, naona nguvu za Mungu zinashuka juu ya huyu mtu. Nami namtabiria mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Mikosi yote anayoifanya shetani juu ya shughuli ya huyu mtu haitakuwa na nafasi tena kuanzia leo, kwa mamlaka ulionipa na ndani ya ofisi hii. Baba, nakemea kila roho za kichawi na kishirikina, mikosi yote iliyowekwa juu ya ofisi ya huyu mtu. Yawezekana biashara, yawezekana ofisi alipoajiriwa na serikali, au mahali alipoajiriwa na kampuni, au mahali ambapo anafanya shughuli yoyote ile. Wakati mwingine ni ufugaji au yani hauendi, hawazaliani, kuku wa mayai hawatoi mayai. Unaona kuku wa nyama wanawafuga wanakufa. Lakini leo natoa neno la kinabii, hatazaa mapoza tena, aliyetasa akapokea uzima kwa jina la Yesu. Biashara ikainuke tena katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Wachawi wote wanaozunguka katika nyumba yake au katika ofisi yake au katika biashara yake, kuanzia sasa ninapozungumza, yoyote atakayesikia klipu hii kwa imani na akaweka mkono wake wa kushoto kwenye kifua na kunyosha mkono wake wa kulia wakati anaisikiliza, akafunguliwe kwa jina la Yesu. Mchawi hatarudi tena. Na vunja kila roho chafu za kuzimu, hazina nafasi tena. Oh Jesus. Raboshakandarabasika papa. Erukashaborandarabosika. In the name of Jesus. Mungu mfungue binti huyu. Mungu mfungue mama huyu. Fungua ndoa yake. Fungua tumbo lake. Fungua kiuno.
Kuna mmoja anaumwa kichwa mahali alipo, kuanzia sasa akafunguliwe kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yasiwepo tena. Kichwa chake kimegusa pindo la vazi la Yesu. Kifua chake huyu mtu kikafunguliwe. Mama huyu anayesumbuliwa kiuno, kuanzia sasa kiuno hicho kisimuume tena kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Mfalme wa amani. Nakushukuru Mungu jioni ya leo, mtu huyu akalale salama na kesho akatoe ushuhuda ya kwamba amefunguliwa kwa jina la Yesu. Amani iwe kwake, amani iwe kwake, amani iwe kwake. Kwa